Basi tunaendelea endelea, tunaendelea endelea kabisa. Tumepata wokovu ya taifa la Israeli kutoka Misri. Sasa wakaingia katika safari ili waelekee muji wa Kanana, eh? Waelekee Kanani, eh? Ehe, Kanani. So wako hapa kwa safari, wanaelekea, wako jangwani. Walipofika jangwani, kuna jambo lilitendeka hapa, nayo itatusaidia kabisa katika somo letu hili. Maandiko inasema walipokuwa jangwani wakanungunikia Mungu na wakanungunikia Musa, wanasema Musa, wewe umetuleta jangwani tufe jangwani, si mungetuacha katika Misri, kwa sababu hapa hakuna chakula, hakuna maji, hakuna nini, tunateseka. So pamoja na hiyo, Mungu akakasirika nao, akasema watu nimewaokoa mikononi mwa Farao, jamani, hawawezi shukuru. Akawatumia nyoka, ehe, nyoka ambayo ni picha ya hii nyoka yenyewe ilidanganya mwanamke. Nyoka tena ndiyo hii ikapatikana hapa. Mungu akawatumia nyoka iwaume tena wakalia, tunaumwa, tunakufa, tunakufa tena na nyoka. Sasa Mungu tena akaleta wokovu hapa, akasema Musa, basi tengeneza nyoka ya shaba, uiweke juu ya mti. So mtu anapoumwa na nyoka hapa chini, akimtazama nyoka wa shaba juu ya mti atapona. Bwana sifiwe. Hiyo ni Hesabu 21 anzia mstari wa 4 ukifika 7, ukifika 9, Mungu akatengeneza hiyo jambo, na yeyote aliyeumwa na nyoka alipotazama tu nyoka ya shaba juu akapokea uponyaji. Kwa lugha ingine akapokea wokovu, kwa sababu tulisema wokovu ni kupona. Akapona, akapokea wokovu, tena safari inaendelea. Ehe, kwa sababu kuna wokovu aina mbalimbali za wokovu. Kuna wokovu ya kutoka kwa utumwa, kuna wokovu tunaokolewa kutoka kwa shida, na kuna wokovu ile itakaokuja Yesu akitutoa duniani, ile inaitwa kunyakuliwa, nayo ni wokovu tunaingojea hapo. Sasa hii ilikuwa wokovu katika shida. Mungu akawaokoa kutoka shida kupitia nyoka. Yule anayetazama nyoka anapokea uponyaji, na yeye mwenyewe haangalii. Ameumwa lakini anakuwa na kiburi, haangalii. Basi alikufa na sumu ya nyoka. Nyoka hii tutaitafsiri leo kwa somo tunapoendelea. Hii nyoka mbona ndio hii ilishuka huku hapa, nyoka ikaambukiza dhambi hapa tena, nyoka ndio hii imekuja kuuma watu hapa. Ninaelewana na hiyo mavazi yenyewe ilisema nyoka alipoambukiza Hawa, Adamu na Hawa wakazaa watoto, na hao watoto na mpaka leo inaitwa uzao wa nyoka. Kwa sababu nyoka ameuma mtu, sumu inabaki. So kwa hivi nyoka ikauma watu tena, Mungu akaleta usuluhisho ya kuwaokoa toka sumu ya nyoka. So hii nyoka yenyewe ilinyanyuliwa, ina maana kwa Agano Jipya. Tunapofika wokovu wa Agano Jipya, tutaongelea hii nyoka iliyoponyesha watu katika jangwa. Bwana Yesu asifiwe.